Amepata balaa kubwa sana katika muhula huu wa 2022-2027. Kule bunge Othaya haisikiki. Kule bungeni vijana wakisema nataka kwenda hivi, yule ambaye tulituma kule bunge anasema twendeni hivi. Vijana wakiuliwa hakuna mtetezi wao. Wanamama kule, wakulima wetu wa majani, wa kilimo, wa avocado, bei ikienda chini, soko ikikosekana, hakuna ule wa kuwatetea. Na ndio maana tunasema Antogito wako hapa, kitu cha kwanza amesoma, akasomea uongozi, akasomea utawala na akasomea siasa. Na ndio maana ule mkazi wa Othaya atakuwa na ile confidence, atakuwa na ile assurance ya kwamba Antony Gitonga atamfanyia kazi vile ipasavyo. Antony Gitonga sio mwoga, atasimama na wana Othaya, atasimama na wanarika, na hakuna vile mambo yataendelea vibaya na Antony Gitonga aweze kunyamaza. Kitu cha mwisho ni kusema kwamba historia ya Othaya inajulikana. The last time Othaya ilichagua kijana ilikuwa 1974. Huyo kijana alikuwa Mwai Kibaki na alikuwa amesomea mambo ya uchumi kama Antony Gitonga amesomea mambo ya siasa, na yule kijana aliendelea kufanya kazi, akawa waziri, akawa naibu rais na mwishowe akawa rais. Alright? Kwa hivyo naambia wana Othaya kuna umuhimu mkubwa kuchagua kijana na kumchagua kijana ambaye amesoma pia, manake kuna ile continuity, kuna ile future ya kuwezesha kazi kuendelea, sio hawa wazee, na hatuwachukii. Anakuja anaretire kama mwalimu, anaretire kama daktari, anaretire kama afisa wa serikali, anakuja anafanya miaka mbili tatu, anachoka, anaanza kufanya biashara zake. Raundi hii lazima tukubali, ni msimu, ni season ya vijana, na hasa vijana ambao wamekomaa kisiasa, na pia vijana ambao wako tayari kufanya kazi, na pia vijana ambao wamesomea kazi hii ya siasa.